Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, waathirika wengi wa upungufu wa virutubishi mwilini wanaishi maeneo ya vijijini. Lakini pia wasindikaji unga wanaotumia vinu kusagisha unga kutokana na mazao ya huko vijijini wako maeneo ya miji. Hata hivyo, bado kuna changamoto ya wananchi hao wote kutokuwa na elimu ya manufaa ya urutubishaji, namna ya kupata virutubisho na pia mwongozo wa namna ya kuchanganya virutubisho kwa viwango stahiki kulingana na sheria kukidhi mahitaji ya mwili. Kutokana na changamoto hizo, sasa Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wote muhimu, shirikianeni kuandaa mkakati mahususi wa kuelimisha umma mpaka vijijini. Hakikisheni wananchi wanapata uelewa mpana wa umuhimu wa virutubishi vinavyochanganywa kwenye chakula na katika kukabiliana na changamoto hizo lishe. Hatua hii ni sehemu ya mkakati mpya wa jitihada za serikali zetu na washirika wake katika kuwezesha usindikaji bora na uwekaji virutubishi kukidhi mahitaji ya mwili. Urutubishaji huo utachochea kuendelea kupungua kwa viwango vifo vya kina mama wanaojifungua pamoja na vifo vya watoto wachanga vinavyotokana na matatizo yanayohusiana na upungufu wa damu mwilini. Kwa upande mwingine, utaimarisha afya ya watoto wa kike walio katika rika balehe kwa kuwapunguzia changamoto ya upungufu wa damu. Lakini vile vile utasaidia kuimarisha afya za watoto kwa kukabiliana na tatizo la kupungua kinga mwilini ambalo ni chanzo cha watoto kuugua mara kwa mara, lakini pia kupunguza matatizo ya vichwa vikubwa, mdomo, sungura na mgongo wazi kwa watoto.
Mwaka jana katika bajeti ya Wizara ya Afya tuliweza kununua vinu 300 na tukavisambaza katika halmashauri mbalimbali ili waweze kuongeza virutubishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeviona pale. Na bajeti yetu ya mwaka 24/25 tumetenga bilioni 1, si fedha nyingi, lakini naamini kabisa kwa sababu kuna kiwanda hiki na Mheshimiwa Waziri Mkuu umenipa maelekezo, lazima tukiunge mkono. Tutaangalia jinsi ya kuongeza fedha ili kununua mashine nyingi zaidi ili kuwezesha hawa wazalishaji wadogo wa chakula waweze kununua mashine hii. Suala la lishe bado litaendelea kuwa kipaumbele cha juu cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuiunga mkono serikali, suala la lishe litaendelea kuwa suala la kipaumbele cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.